Nimesimama hapa kwa niaba ya wabunge wenzangu ili tuweze kutoa zawadi yetu, na hii ni zawadi ya wabunge kama alivyosema mwenzangu. Tuko hapa tunafanya kazi pamoja na Sugu. Sugu anashirikiana na wabunge wote, ndio maana mnamwona Mama Mwanjelwa yuko hapa, anatoka Chama cha Mapinduzi na Mheshimiwa Philip Mulugo. Kwa hiyo sherehe hii ni sherehe ya Mheshimiwa Sugu kama mbunge wa wananchi wote wa Mbeya bila kujali affiliation ya vyama vyao. Sasa kwa kawaida huwa siandiki hotuba yangu, lakini kwa sababu ya siku ya leo nitasoma maneno machache niliyoandika hapa ili nisipoteze kile ambacho nakusudia kukisema. Tunazo picha ambazo tutamkabidhi Mheshimiwa Sugu kama zawadi yetu kwa pamoja, na kama alivyosema mwenzangu, picha hizi ziko katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni picha za wasanii, na tungependa kumwambia Mheshimiwa Sugu kwamba hakukosea kuwa msanii, hakukosea hata kidogo, na yeye mwenyewe anatambua kwamba kazi yake na wito wake kuwa msanii umechangia sana kumfikisha hapa alipofika. Na kwa sababu hiyo tunataka tumwambie kwamba asiiache kazi hii, aendelee nayo, na hata nguvu zitakapopungua basi awasaidie wadogo zake wasanii wachanga, awasaidie, awafunde ili waweze kufikia pale alipofikia yeye. Na hivyo tutamkabidhi picha ya mkongwe Bob Marley, tutamkabidhi picha ya Lucky Dube, tutamkabidhi picha ya Jay-Z na tutamkabidhi picha ya Mike Tyson na Che Guevara, ili atakapozining'iniza popote pale atakapotaka zimkumbushe kwamba hawa watu ni watu ambao ni modo kwake, na kila anapoziangalia basi akumbuke kuendeleza kazi hii. Kundi la pili tutamkabidhi picha za wanasiasa, na kwa hili tunamwambia kwamba hakukosea kuchagua kuwa mwanasiasa, kwa sababu wanasiasa wanaweza wakautukuza utu wa binadamu, na wanasiasa wanaweza wakarejesha amani na mtengamano kwa wanadamu. Na katika kundi hili tutamkabidhi picha ya Mwalimu Nyerere, tutamkabidhi picha ya Martin Luther King, tutamkabidhi picha ya Lumumba, tutamkabidhi picha ya Mzee Mandela na tutamkabidhi picha ya Kwame Nkrumah na Mahatma Gandhi. Hao ni watu maarufu duniani, ni watu ambao wamefanya mambo makubwa, na tunamtakia Mheshimiwa Sugu akue katika siasa, afanane na watu hawa. Nyerere amefanya kazi kubwa sana hapa Tanzania, mnajua, na duniani, Afrika na duniani kwa ujumla. Mnajua alichofanya Mzee Mandela na kina Kwame Nkrumah, sina sababu ya kueleza yote hayo. Lakini mwisho kabisa, kama Mkatoliki tutamkabidhi picha mbili, picha ya Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili ambaye kwa Wakatoliki sasa ni mtakatifu na ni mtakatifu wa siku za karibuni, naomba uinyanyue. Na Baba Mtakatifu alihubiri sana upendo. Kwa hiyo sisi wabunge tunamuhusia na tunamuomba mwenzetu aweze kuwa chombo cha upendo kwa watu wote na hasa watu wake wa Mbeya, na upendo huo waunganishe wote. Na Baba Mtakatifu Yohane Paulo alisema siku moja kwamba upendo haushindwi chochote. Kwa hiyo tunamuomba ampende kwanza mke wake, lakini awapende watu wa Mbeya na awapende wa Tanzania. Maana yake ni kwamba leo ni misa nne zimefunga ndoa ya Mheshimiwa Sugu, sababu kila padre ni misa moja. Na katika mahubiri tumeambiwa kwamba Ndoa ni kutakatifuzana.
Amen.
Kwa hiyo tunawaombea waendelee kutakatifuzana na utakatifu huo utoke katika nyumba yao uenee kwa watu wa Mbeya na uenee kwa taifa zima. Ninawashukuru sana Mheshimiwa Sugu na mke wako, tunawapongeza sana, na viongozi wenzako kama unavyotuona hapa, tunakupongeza na tunafurahi sana kuwa nawe katika siku ya leo. Asante sana.